Wana play part kubwa sana kwa sababu waajiri wengi mambo na work timelines ni ngumu kwao.
Okay. Aha.
Kwa waajiri ningependa kuambia let us stick to the agreed timelines.
Mm, mhm.
And pia create an environment, yani ile pale unapofanya kazi kuwe ni mahali ambako si pa kuchosha wale uliowaajiri.
Conducive.
Conducive working environment.
Yeah. Uh-huh. Okay.
Alafu pia kuna shinikizo fulani ambalo siku hizi linaendelea sana, ambao waajiri wanaambiwa walifuatilie sana.
Mm. Mhm.
Unapata in every workplace nowadays, we encourage a lot of peer counseling.
Mhm.
Eh?
No.
Yes.
Okay.
Unajipata mimi tangu niende nikatafute psychologist, nikaongee naye ama counselor, inakuwa ngumu sana.
Mm. Mhm. Mhm.
But amongst yourselves,
Mhm.
muna form kale ka group. Ndo pale pale mnaambiwa mwende team building.
Mm. Mm.
Katika hizo team building, then you allow yourself to vent, to talk, na una bond, sawa.
So yeah, na bond. Mhm. Mhm.
Alafu pia another thing that employers can do is kuna kwanga na short courses, sawa, self awareness courses, they can come in very handy.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
At least to some of your workers, take them to such courses. Though pale the more they become aware of themselves, then you have a lot of benefit out of it, because they are aware of themselves, then they become highly productive.
Hmm. Mm. Mm.
And they become highly productive, then kazi yako pia wewe inafanywa, inakwenda, sio?
Kweli. Inakwenda. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini tunapokuwa wa binafsi kama waajiriwa, mimi bora kazi yangu imefanya na mshahara wake imekula, hao mengine hayanihusu.
Mhm. Basi. Mhm.
Unapata pia wewe hiyo kazi yako mwisho wa siku haitafanywa venye ilikuwa inatakana ifanywe.
Mhm. Vilivyo. Mhm.
Kwa hivyo pale unapowaajiri wengine, unahakikisha ile environment is conducive.
Mhm. Mhm.
Promote peer counseling amongst your workmates.
Mhm. Mhm.
Promote frequent meetings and briefings ili watu waweze kusema yale yanawasumbua.
Mm. Mhm. Yawasumbua. Okay.
Na the same thing naweza sema pia kwa mashule.
Mhm.
Kwa mashule kitambo, sijui sasa.
Mm. Mhm.
Kitambo ilikuwako kila form 1 akiingia unapata wewe umekuwa linked na somebody wa form 2.
Mwingine. Mm. Mm. Naomba huyo ni madha wako.
Alafu haswa unaambiwa huyo ndo madha wako.
Mhm. Wako. Mm.
Yaani yeye ndo anakuwa anakuangalia ukiwa na tabu yoyote, anakusaidia.
Mhm. Mm. Akusaidie. Mhm.
Hiyo inakwanga ni yani wazo zuri sana.
Mm.
Na naomba yani kama shule bado iwe inaendeleza jambo kama hilo.
Mm.
Manake ile pia wajua peer counseling is more productive than the professional counseling.
Mm. Kweli, kweli.
Kwa sababu by the time afike kwa professional, you don't know when that is going to happen.
Mhm.
But
Na pia si mpaka azungumze, afunguke kuwa kuna tatizo.
hapo sasa
Mm.
Sasa unapo encourage this amongst your institutions, then inakuwa ni jambo la muhimu sana na linapunguza sana hizi scenario za burnouts na anxiety na madepressions kwa mashule, kwa makazi.
Mhm. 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 Mhm.
Wajua ni jambo baya sana tukisikia mtu mwenye umeajiri kesho amejiua, na akijua ameandika barua hapo, suicide note, that the boss was so rude to me, I leave this work to you, he's been frustrating me.
Kweli. Yeah. Mm. He has been frustrating.
Sasa huwezi taka kujipata mahali kama hapo.
Kweli.
Sasa kwa wanaoajiri, kwa walimu wakuu wa shule,
Mhm.
haya ni mambo inatakana yapatiwe mtizamo tofauti, na wajue pia ni mambo yako, wasichukulie tu ni mambo tunaongea kwa mitandao.
Mhm. Mm.
La, mental health is there and it is, yeah, and it's real, yeah.
Mm. It's real, eh?